What is love? What is love? Love is all about Jesus.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your word. The word of God is saying in the book of John
Neno lako, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yohana
15, 16 up to 17.
sura 15 mstari wa 16 mpaka 17.
What is it say?
Amesema nini?
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Praise God, hallelujah. So everything that you will ask to your Father,
Anasema kila kitu ambacho utamuomba babangu utapokea.
you will receive. But if you have which kind of the fruit in your heart
Lakini ni matunda gani yanatoka ndani ya moyo wako?
that can make your prayer to go straight to your heavenly Father.
Anaweza kufanya maombi yako kwenda moja kwa moja kwa babako wa mbinguni.
Continue.
Endelea.
Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
What he said?
Amesema nini?
I command you to love one another.
Na kuamuru mpendane.
How can you say you're a Christian
Unawezaje kusema ni Mkristo na unamfuata Yesu
and you're following Jesus if you are not led by love?
kama hauongozwi na upendo?
How? He said it.
Amesema huyu ni Yesu.
This is Jesus. He said, okay, for you, because you believe in me, I command, I give you one commandment.
Amesema sawa, kwako wewe, kwa sababu unaniamini mimi, ninakupa amri moja, na kuamuru uwe na upendo, mpendane.
I command you to love one another. So where Jesus coming from?
Wivu unatokea wapi?
Where problem?
Matatizo yanatokea wapi?
You know, maybe in your life you have never stayed in joy.
Labda kwenye maisha yako hujawahi kukaa kwenye furaha.
I have stayed in joy.
Nimekaa kwenye furaha na bado ninakaa ndani ya furaha na natembea kwenye furaha.
And I'm staying in joy. And I'm walking in joy. Because love, to choose to love, is to choose to stay in joy.
Kwa sababu upendo, kuchagua kupenda ni kuchagua kukaa ndani ya furaha.
You know what I'm saying?
Umeelewa ninachokisema?
To choose to stay in love,
Kuchagua kukaa ndani ya upendo, kutembea katika upendo.
to walk in love. Praise God, hallelujah. Is to choose to stay in joy.
Mungu asifiwe. Ni kuchagua kukaa ndani ya furaha.
Jesus, if you can't obey Jesus, you want to obey who?
Kama huwezi kumtii Yesu, unataka umtii nani?
Because he said, okay, for you, if you're my servant, if you're my servant, if you're my child, if you're my follower, I command you to love.
Kwa sababu amesema sawa, kwako wewe, kama wewe ni mtumishi wangu, kama wewe ni mtumishi wangu, kama wewe ni mtoto wangu, kama wewe ni mfuasi wangu, ninakuamuru wewe uwe na upendo.
So if you walk in the commandment of love, every prayer that you ask to your heavenly Father
Kwa ukitembea kwenye amri ya upendo, kila maombi utakaomwomba babako wa mbinguni
is going to be answered.
yanaenda kujibiwa.
So fruit of love
Kwa tunda la upendo
is a greater fruit in your heart.
ni tunda kubwa katika moyo wako,
Because love saves,
kwa sababu upendo unaokoa, upendo unasamehe.
love forgives. All the judgment you are seeing
Hukumu zote unazoziona ni kwa sababu upendo
is because love is not among the heart of people.
hauko katika mioyo ya watu.
You can see how many people, they are seeing themselves, they are righteous.
Unaweza kujiona watu wengi wanavyojiona wenyewe ni wenye haki,
Praise God. Hallelujah. It's because love
ni kwa sababu upendo hauko ndani ya mioyo yao.
is not their hearts. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Love, help.
Upendo unasaidia.
Love cannot allow anyone in front of your eyes to die.
Upendo hauwezi kuruhusu mtu yoyote aliyeko mbele yako afe.
That is love.
Huo ni upendo.
That's why love,
Ndio maana upendo
you can't pray to have love.
hauwezi kuomba ili uwe na upendo.
It's a command.
Ni amri.
Act on it.
Weka kwenye matendo.
Father, in the name of Jesus, I want you to give me the heart of love.
Baba, katika jina la Yesu, nataka unipe moyo wa upendo.
The heart you have is the heart of human being.
Moyo ulionao ni moyo wa mwanadamu,
And your heart to change,
na moyo wako ili ubadilike
it will take you to obey what God said
inakuchukua wewe kutii kile ambacho Mungu anasema na kutembea katika kile ambacho Mungu amesema.
and to walk in what God said.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You fast 7 days.
Umefunga siku 7 kavu, unaomba kusema Mungu nipe moyo wa upendo.
Dry. You are praying to say, God, give me the heart of love. What you lack is obeying what God said.
Hapana, ulichokosa ni kutii kile ambacho Mungu amesema, kwa sababu kama unatii ambacho Mungu amesema na kutembea katika hicho, utafanyika tu.
Because if you obey what God said and you walk on it, you become. Are we together?
Tuko pamoja?
You can open the book of John 15, 9 up to 12.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 15. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
So meaning, if Jesus said, like the way my Father, he loves me.
Kwa manake kama Yesu amesema kama vile baba yangu anavyonipenda, manake kama vile Yesu anavyotupenda, lazima na sisi tupendane.
Meaning, like the way Jesus, he loves us, we must love others. This is what he said. He said, like the way my Father, he loves me,
Ndivyo alivyosema. Amesema kama vile babangu anavyonipenda na mimi nakupenda wewe.
and me, I love you. He received love.
Alipokea upendo,
He give love.
akauachilia upendo.
If we receive love, we must give love.
Kama unapokea upendo, lazima utoe upendo.
So you can see how love is Trinity.
Kwa unaweza kuona jinsi gani upendo ni utatu.
He said, do you know Jesus is the love of God?
Amesema, je, unafahamu kwamba Yesu ni upendo wa Mungu
And is only beloved Son of God.
na ni mwana pekee wa Mungu?
That's why Jesus is the love of God.
Ndio maana Yesu ni upendo wa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
See, hapo mwanzo Mungu alipenda nini ulimwengu, kisha akamtoa nini? Wa nini? Wa pekee. Are we together? Are you hearing me?
Unanisikia?
So God, he gave us love.
Kwa maana yake Mungu alitupa upendo, na Yesu
And Jesus, he saw himself the way he was loved by his father.
alijiona mwenyewe jinsi alivyokuwa amependwa na baba yake.
He said, my father was not hating me.
Akasema babangu hakuwa ananichukia mimi, alikuwa ananipenda.
He was loving me. Praise God. You know, if you want your first son
Unajua, unapotaka mwanao wa kwanza
to love his fellow brother,
kuwapenda wadogo zake,
praise God, you must feed
lazima umlishe
your son with love.
mwanao na upendo.
He will give them love.
Atawapa wadogo zake upendo.
If your first daughter
Kama binti yako wa kwanza,
utamwonyesha upendo, don't expect wadogo zake wanaokuja hawatapokea upendo.
usitarajie
What you feed your daughter
ulichomlisha binti yako
these are the things you're going to give his young brother and sister.
ndicho ambacho atakwenda kuwalisha wadogo zake.
But if you hate him, all those who will follow
Lakini kama ulimchukia yeye, wote watakaofuata chini yake
under him, he will do the same thing.
atafanya kitu kile kile.
So family becoming corruption.
Kwa familia inakuwa kwenye uharibifu.
See what happened.
Ona kilichotokea.
Jesus, he received love.
Yesu alipokea upendo, alijiona mwenyewe vile babake alivyokuwa anampenda.
He saw himself the way his father, he was loving him. He said, how I can give them pain?
Asema, nawezaje kuwapa maumivu?
How I can reject them?
Nawezaje kuwakataa?
Because my father, he loves me.
Kwa sababu baba yangu amenipenda.
These people, they must receive the love.
Hao watu lazima wapokee upendo.
So meaning, if we receive the love of Jesus, praise God, hallelujah.
Kwa maana yake kama umepokea upendo wa Yesu, Mungu asifiwe.
If we receive the love of Jesus, and you know you are loved by Jesus, you must show your neighbor love, because Jesus, he gives you love.
Kama umepokea upendo wa Yesu na unajua kwamba unapendwa na Yesu, lazima muonyeshe jirani yako upendo. Kwa sababu Yesu amekupa upendo.
How can you hate others? You must give them love if you're a Christian, because Christ is all about love.
Unawezaje kuchukia wengine? Lazima uwape upendo kama ni Mkristo. Kwa sababu Kristo ni yote katika upendo, na Kristo ni upendo wa Mungu.
And Christ is a love of God. He said, like the way my Father, he loves me.
Akasema kama vile babangu alivyonipenda.
Can you give me the scripture? Repeat. Amesema,
Unaweza kurudia hilo andiko.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
kama vile Baba alivyonipenda mimi. First.
nami nalivyowapenda ninyi,
Are we together? Asema, nami, I give you the same thing.
Nawapa kitu kile kile.
Na nyinyi?
kaeni katika pendo langu.
Stay in my love.
Kaa ndani ya upendo wangu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Stay in love if you are mine.
Kaa ndani ya upendo wangu kama wewe ni wangu, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Because me, I'm a child of God. Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
I'm the lovely begotten Son of God Almighty.
Mimi ni mwana apendwaye wa pekee wa Mungu.
Are you hearing me?
Unasikia?
So Me, my Father, he gives me love.
Kwa mimi baba yangu amenipa upendo na nakaa ndani ya upendo wa babangu,
And I'm saying love of my Father. And now me as the son, I give you love.
na mimi kama mwana nakupa upendo.
If you're my son, stay in this love.
Kama ni mwanangu, kaa ndani ya upendo, kwa sababu mimi Yesu ninakaa ndani ya upendo wa babangu.
Because I, Jesus, I'm staying in the love of my Father. So if you're my disciples, if you're my servant, you must stay in the love like the way I'm staying in the love of my Father.
Kwa kama ni wanafunzi wangu, kama ni watumishi wangu, lazima mkae katika upendo kama vile ninavyokaa katika upendo wa Baba.
So I will know we are together.
Kwa nitafahamu kwamba tuko pamoja.
So heaven family is all about love.
Kwa familia mbinguni ni wote katika upendo.
We are commanded to love. If you don't have love, if you send others to kill others, if you are a source of confusion, you are not born again.
Tumeamriwa kupenda. Kama hauna upendo, kama unatuma kwa ajili ya kuua wengine, kama wewe ni chanzo cha machafuko, wewe hujazaliwa mara pili.
You are not born again.
Haujazaliwa mara pili.
Because to be born again is to save.
Kwa sababu kuzaliwa mara pili ni kuokoa.
If love is not living in your heart,
Kama upendo hauishi ndani ya moyo wako, kama hukai katika pendo, ufahamu kwamba
if you're not staying in love, just know you are not a part of Christ.
wewe sio sehemu ya Kristo.
Love saves witchcraft,
Upendo unaokoa wachawi,
but unlove kill witchcraft.
lakini kutokupenda kunaua wachawi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
We were witches before knowing Jesus.
Sisi tulikuwa wachawi kabla ya kumfahamu Yesu.
You know, you are in the church.
Unafahamu hilo? Uko kanisani,
You just watch the video, recall back your memory.
we angalia video yako, rudisha kumbukumbu yako kule nyuma kama haukuwa mchawi.
If you're not witch. Ah, me, no. How many pastors they send you to kill your neighbor, to kill your baby?
Ni wachungaji wangapi walikutuma kwenda kuua majirani zako?
Because everything you speak come to pass.
Kwa sababu kile unachosema kinakuja kutimia.
There is the power in the word.
Kuna nguvu ndani ya neno.
That's why every word that man is spoken is going to be judged.
Ndio maana kila neno ambalo mtu anaongea litakwenda kuhukumiwa,
Mimi sijawahi kuwa mchawi. No! Because the witchcraft is in the word.
kwa sababu uchawi uko ndani ya neno.
Watu wanafikiri uchawi ni ilizi. Hapana. Hata ilizi pia haiwezi kufanya kazi mpaka ume maneno umeyatamka. So where the power of witchcraft lives?
Kwa nguvu ya uchawi inaishi wapi?
Eh? In the word.
Ndani ya neno.
Nasema dawa hii atakapopita, atakapokanyaga mguu wake hapo hapo ta awe kirema. Huo ndio uchawi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Before to take a sword to kill someone,
Kabla ya kuchukua upanga kumuua mtu fulani,
you kill him first before taking the sword.
umemuua yule mtu kwanza kabla ya kuchukua upanga.
So where the sword lives?
Kwa upanga unaishi wapi?
It's in the word.
Uko ndani ya neno.
Are we together?
Tuko pamoja?
I mean,
Namaanisha
lazima nimuue Michael. You kill.
umeshaua tayari.
The steps is going to take
Hatua ni kwenda kuchukua
the sword, walk in what you say.
upanga, unatembea katika kile ulichosema.
So what sent you to kill?
Kwa nini kimekutuma kuua?
Word.
Neno.
Kinachokwenda ni udhihirisho. Ila already spiritually happen.
Tayari kiroho imeshatimia.
You are home.
Nyumbani
I must kill Ezekiel.
lazima nimuue Ezekiel.
I'm going to kill him.
Naenda kumuua.
Already you kill.
Tayari umeshamuua.
The step of taking gun
Ile hatua ya kuchukua bunduki
is acting in what you said.
ni kuweka kwenye matendo kile ulichosema, lakini kiroho tayari umeshafanya.
But spiritually you did it already. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But Jesus, with all that we have done,
Lakini Yesu pamoja na yote tuliyofanya alituleta karibu.
he brings us closely. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He brings us closely.
Akatuleta karibu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because he knew these people, they need my servant Prophet Sanga
Kwa sababu alifahamu hao watu wanamhitaji mtumishi wangu Nabii Sanga kuokolewa.
to be saved. After meeting with the man who stay in love,
Baada ya kukutana na mtu anayekaa ndani ya upendo, wewe sio muuaji tena.
you are no longer a killer. You are no longer a killer.
Wewe sio muuaji tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You are no longer a killer.
Wewe sio muuaji tena.
You are a woman of saving others.
Wewe ni mwanamke wa kuokoa wengine.
You are a woman of forgiving others.
Wewe ni mwanamke wa kusamehe wengine.
After meeting with him, praise God, hallelujah.
Baada ya kukutana naye, Mungu asifiwe.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Praise God, hallelujah. So you can see how love saves.
Mungu asifiwe. Kwa unaweza kuona namna gani upendo unaokoa.
See now the way peace is driving your heart.
Ona vile amani inavyoendesha moyo wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.